بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. سورة البقرة aya nambari 208 na 209 ni aya mbili katika Suratul Baqara, na ndizo zitakazokuwa aya za majlisi ya leo biidhni albari tabaraka wa taala, katika mwendelezo wa tafsiri ya sura hii. Awali, kama ilivyo kawaida, tupate tarjama, maana kwa ufupi ya aya hizi mbili. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi kafatan, ingieni katika Uislamu kwa ujumla. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate hatua za shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye shaitan kwenu nyinyi ni adui mkubwa aliyebayana, aliyewazi. Fa in zalaltum, ikiwa mtateleza, min ba'di ma ja'atkumul bayinat, baada ya kuwa tayari uongofu na ubainifu umesha kujieni, fa'lamu, basi tambueni, anna Allah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala azizun, ni mwenye nguvu, hakimun, ni mwenye hikma. Aya hizi zinakuja baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kututajia aina mbili ya watu. Aina ya kwanza ama kundi la kwanza ni wale watu ambao yasauna fil ardi liyufsidu fiha, wanatembea juu ya mgongo wa ardhi ili waeneze ufisadi, waeneze ubaya, waeneze uharibifu. Hawa si watu wa kheri na si watu wa kuigwa. Lakini kundi la pili ni wale ambao wanayafanya ya kheri wanayoyafanya na wanayafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah wallahu raufun bil ibad. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuyataja haya makundi mawili na kuyabainisha, akatoa maelekezo ni wapi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anapataka na anaparidhia. Akatwambia katika aya hizi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mliomwamini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni mtume wenu, mlioiamini Qur'an ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni kitabu chenu, bali mmeamini kila ambacho mnatakiwa kuamini. Kwa hiyo linapokuja jina hili au wito huu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ni sifa ambayo inawakusudia wale walioamini kila wanachotakiwa kukiamini kwa namna iliyokuwa sahihi, kuanzia kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kumwamini mtume, kuamini Qur'an na kuiamini yale ambayo yamepewa jina la arkanul iman. Na tumesema mara kadhaa tulipokuwa tunafasiri aya mfano wa hizi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kwamba wanasema ahlul ilmi min as-salafi wal khalaf, unapomsikia Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, enyi mlioamini, tambua kwamba huu ni wito maalum kwa watu maalum. Kwa hiyo kila ambaye amejipamba na sifa ya iman anaingia katika wito huu, anachotakiwa kufanya ni kutega sikio lake, kwa sababu kinachokuja baada ya wito ni moja kati ya mambo mawili: ima ni amri Allah subhanahu wa ta'ala anaitoa tuitekeleze, au ni katazo Allah subhanahu wa ta'ala anakataza tukatazike. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na hakika hakuna sifa nzuri ambayo utamuita kwayo Muislam kushinda sifa ya imani. Udkhulu fi silmi, ingieni katika Uislamu. Udkhulu fi silmi, ingieni katika Uislamu kafa, kwa ujumla. Wanachuoni katika kuifasiri aya hii mpaka hapa tulipofika wameifasiri takriban kwa namna tatu. Namna ya kwanza, wa huwa al-ashharu wal aqrab ila siha, ndiyo tafsiri ambayo ni mashuhuri na ndiyo iliyo karibu na sawa. Ya ayuha alladhina amanu, wanaokusudiwa hapa ni wale ambao tayari wameshamwamini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa hivyo ndivyo, kwa nini wanaelekezwa tena waingie katika Uislamu? Udkhulu fi silmi, ingieni katika Uislamu. Hawa tayari ni Waislamu, kwa nini wanaelekezwa tena waingie katika Uislamu? Wanasema ahlul ilmi, muradi wa maneno ya Allah udkhulu fi silmi, ingieni katika Uislamu, si kuingia kwa maana kuslimu upya, hapana, bali kinachokusudiwa kitaeleweka vizuri tukimalizia neno moja tu, kafa, kwa ujumla. Kwa maana wewe Muislamu ambaye tayari uko ndani ya Uislamu, maana ya kutakiwa uingie katika Uislamu kwa ujumla ni uzitekeleze sheria za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla wake. Tayari ni Muislamu, lakini huenda utekelezaji wako wa sheria ukawa ni vipande vipande, hiki unakifanya, hiki ukifanyi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na imani yako anataka unapokuwa ndani ya Uislamu uwe katika Uislamu kwa ujumla, yote ambayo ni ya sheria ya dini, yote ambayo yameletwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yamefundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uyatekeleze, uyasimamie. Kwa hiyo wanaokusudiwa ni Waislamu na kinachotakiwa kwao ni kuutekeleza Uislamu kwa ujumla wake. Kwa hiyo neno kafa kwa ujumla, bimaana kwa ujumla wa sheria za Uislamu zitekelezwe kwa ujumla wake. Hii ni tafsiri ya kwanza, tutarudi tena kwenye tafsiri hii. Tafsiri ya pili, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, wanasema waliokusudiwa humu alladhina amanu min ahli alkitabi ka Abdullah ibn Salam an-Nadhiri wa ashabihi. Wanakusudiwa hapa ni wale waliokuwa Mayahudi alafu wakaingia katika Uislamu kama vile Abdullah ibn Salam pamoja na wengine ambao walikuwa ni vigogo katika Uyahudi, walipoielewa da'wa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakaungana naye. Lakini kulikuwa na siri gani mpaka wapewe maelezo hayo kwamba ingieni katika Uislamu kwa ujumla? Dhakara baadhi almufassirin kalimam al-Baghawi wa ghairihi, baadhi ya wafasiri wameeleza kwamba hawa watu ambao walikuwa ni Mayahudi wakaingia katika Uislamu walikuwa bado wana chembe chembe za Uyahudi, mpaka baadhi yao walikuwa wanayafanya yale walioelekezwa kuyafanya ndani ya Taurat ambayo yanapingana na maelekezo yaliyomo ndani ya Qur'an. Bimaana tayari ni Waislamu, eh? Lakini bado kuna vitu walikuwa navyo huko walikokuwa kwenye Uyahudi au kwenye Unasara, wanataka waendelee kuvitekeleza wakiwa tayari ni Waislamu, ile hali vitu hivyo haviruhusiwi ndani ya Uislamu. Kwa hiyo ni kama vile wakataka kuleta dini mseto, tunafanya sehemu katika yale aliyotuelekeza Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini madamu Taurat pia ni kitabu cha Allah, kama tutapata wasaa wa kutekeleza baadhi ya yale yaliyopo ndani ya Taurat tutayatekeleza. Miongoni mwa hayo, kanu yuadhimuna sabta, walikuwa wanaitukuza siku ya Jumamosi. Hawa kwa bahati wameshaanza kuswali, lakini walitakiwa wakaswali juu. Walikuwa wanaitukuza siku ya Jumamosi, na taban ta'dhimu yaumi sabti ilikuwa ni mila ya wale waliopewa kitabu kabla yetu min alyahud. Sisi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, siku ambayo ni adhim kwetu fil usbu' ni siku ya Ijumaa. Na taban maana ya kuitukuza siku ya Jumamosi ni kufanya mambo mbalimbali ya miko.
Waliwekewa kuyafanya siku ya Jumamosi, ikiwemo kufanya biashara. Kwa hiyo walikuwa wanaitukuza kwa kutekeleza dini, ili hali siku aliyotakiwa kuitukuza kwa mujibu wa maelekezo ya sheria ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kutekeleza dini ni siku ya Aljumua. Lakini pia inasemekana waliwahi kumuomba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, unaonaje uturuhusu kwenye salatu laili tuwe tunasoma Taurat badala ya kusoma Quran ndani ya swala? Sababu Taurat ni maneno ya Allah na Quran pia ni maneno ya Allah. Swala za faradhi tutasoma Quran, lakini tunaomba uturuhusu swala za sunna tuwe tunasoma Taurat. Yakateremka maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, nyinyi mlioingia katika Uislamu, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kwa ujumla, bimaana yaacheni yale mliokuwa nayo awali, hata kama zama hizo yalikuwa ni sahihi, lakini madamu hivi sasa mnafuata sheria ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ifuateni sheria hii kwa ukamilifu, wala msiigawe mkasema tunafuata hiki hiki, tutarudi kwenye sheria yetu ya zamani iliyopo ndani ya Taurat. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu Al-Quran huwa alkitabu almuhaimin ala alkutubi as-samawiyati as-sabiqa. Quran ni kitabu ambacho kimekuja kutawala vitabu vilivyoteremka kabla ya Quran. Kwa lugha nyingine, Quran imekuja kubatilisha kufuatwa vitabu vilivyoteremshwa kabla ya Quran. Kwa hiyo kilichobaki ni kuamini kwamba kuna Taurat alipewa Nabiullahi Musa, lakini je, tunaifuata Taurat? Hapana. Ndio maana siku moja Umar ibn al-Khattab, kama dhakara baadhi al-mufassirin, alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasulullah, Mayahudi hawa ndugu zetu mara nyingine wanatusimulia habari ambazo unaona zinavutia kutoka kwenye Taurat. Je, unaturuhusu tuandike? Bwana Mtume rangi ya uso wake ilibadilika ikawa nyekundu. Akasema, Umar, hivi mnataka kuanza kuitia mashaka Quran kama Mayahudi walivyoitia mashaka Taurat? Lau Musa alayhi salatu wassalam, huyu aliyeteremshiwa Taurat, ingekuwa bado yuko hai mpaka zama hizi, asingekuwa na namna zaidi ya kuifuata nini? Kuifuata Quran. Kwa hiyo achaneni na Taurat, achaneni na Injil, achaneni na Zabur, fuateni kitabu kilichopo zama hizi, wa huwa al-Quran. Ndiyo maana ya aya hii, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kaffa. Huenda hapa likaja swali, tulishawahi kulijibu, lakini ashay'u bi shay'i yudhkar, jambo kwa jambo hutajwa. Vitabu hivi vilivyotangulia tunajua kuna maeneo yamepindishwa na ni mingi sana, lakini kuna maeneo yako sawa na yanaendana kabisa na yale yaliyomo ndani ya Qur'an. Sababu Qur'an katika yale tuliyoelezewa kwamba musaddiqan lima baina yadayhi min at-Taurah, Qur'ani inasadikisha vile vitabu vilivyoitangulia. Na katika maana ya kusadikisha, Qur'ani imeeleza kwamba yaliyokuwepo ndani ya Taurat na ndani ya Injili yalikuwa ya kweli. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Qur'ani inaafikiana na vitabu vilivyotangulia na kuna mambo Qur'ani inaachana na vitabu vilivyotangulia katika usahihi wake, sio baada ya kubadilishwa. Lakini iwe itakavyokuwa, alwajibu alaina, kilichowajibu juu yetu sisi ni kile ambacho tumeelekezwa kufanya ndani ya Qur'an. Ikiwa kitatokea kufanana na kilichomo ndani ya Taurat au ndani ya Injil, alhamdulillah, kimefanana. Lakini tunapokitekeleza hatuitekelezi Taurat, bali tunaitekeleza Qur'an. Mfano, ukija katika masala ya visasi, na mifano ni mingi mno, lakini tutosheke na mfano mmoja. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-aina bil-aini wal-anfa bil-anfi wal-udhuna bil-udhuni was-sinna bis-sinni wal-juruha qisas. Wakatabna alaihim, tuliwafaradhishia juu yao, fiha, kwenye kitabu chao ambacho ni Taurat, Mayahudi hao. Tuliwawekea utaratibu gani? Anna nafsa bin nafs, anayeua naye auawe. Na kwetu pia sheria hiyo ipo.
Na Allah kuyaeleza haya kwamba yalikuwa kule na kwenu pia yanatakiwa yawepo, An-nafsu bin-nafs, al-ain bil-ain, anayetofoa jicho la mwenzake na ile lake litofolewe. Wal-anfa bil-anf, pua kwa pua, anayekata pua ya mwenzake yake pia ikatwe. Sikio kwa sikio, anayekata sikio la mwenzake lake pia likatwe. Jino kwa jino, anayeng'oa jino la mwenzake lake pia ling'olewe. Waljuruha qisas, na kwenye kujeruhiana kuna kisasi. Haya kwa Mayahudi yalikuwepo na kwetu pia yapo, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Wakati gani aliyekata pua ya mwenzake yake pia hukatwa, vigezo na masharti kuzingatiwa. Lakini umuman ni sheria ambayo ilikuwepo ndani ya Taurat na ipo vile vile ndani ya Qur'an. Kwa hiyo panaweza kutokea kuwafikiana kama hivi. Tunapoitekeleza hiyo sheria tunatekeleza kwa kuwa Qur'ani imetuelekeza, hatutekelezi kwa kuwa ipo ndani ya vitabu vilivyotangulia. Kwa hiyo kwa yale ambayo yanaafikiana tutafanya, hata kama tutaonekana tunafanana na wao, lakini madamu tumeelekezwa ndani ya Qur'an tutafanya. Kuna yale ambayo tumeachana nao kabisa, wao walikuwa wanafanya hivi na sisi tunatakiwa tufanye hivi. Hapa tunatakiwa tubaki kwenye yale ya kwetu, tusiseme kwamba inaweza kufaa pia kufanya hivi, kwa sababu hata waliopewa vitabu kabla yetu walikuwa wanafanya. Madamu imetofautiana na kile tulichonacho sisi, tunabaki na cha kwetu. Cha kwao kilikuwa kinawahusu wao, na inawezekana kilikuwa sahihi kwa wakati wao. Mathalan, unaposoma ndani ya Qur'an fi surati Yusuf, wa rafa'a abawayhi 'ala al-'arshi wa kharru lahu sujada. Alisujudiwa Nabiullah Yusuf, Sijida kabisa, ndio tafsiri ya dhahiri hiyo. Na inawezekana walilifanya hilo kwa kuwa katika zama zao ilikuwa inafaa, lakini zama zetu, je, inafaa binadamu kumsujudia binadamu? Wachilia mbali kumsujudia, hata kumuinamia tu. Law kuntu amiran basharan an yasjuda li basharin la amartu almar'a an tasjuda li zawjiha. Lau ningekuwa naweza kumwamrisha mtu amsujudie mwingine, ningelimwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, lakini anayesujudiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yalitokea huko mbinguni wakati baba yetu Adam ameumbwa, wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis. Sijida hiyo ya kawaida, kuweka paji la uso chini, lakini leo hakuna mwanadamu inafaa kumsujudia mwanadamu mwenzake, kwa kuwa sheria yetu hilo haliruhusiwi. Inawezekana huko zamani alikuwa yanaruhusiwa, na inawezekana maandiko yapo sahihi, lakini madamu yanapingana na yale tulionayo, basi tunaachana na yale ya kale, tunafuata haya tuliyopewa na kufundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Maa alasafi shadid, leo kuna watu wanabadilisha dini, labda mtu anatoka kwenye unasara anaingia kwenye Uislamu, na huku ni kubadilisha kunakotakiwa hasa, na ndiyo wajibu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudi au nasrani thumma la yu'minu billadhi ji'tu bihi thumma yamutu wa la yu'minu billadhi ji'tu bihi illa dakhala an-nar. Hakuna yoyote ambaye habari zangu zitamfikia katika umma huu, awe Myahudi au Nasara, alafu afariki bila ya kuniamini, isipokuwa ataingia motoni. Lakini mtihani mkubwa tuliotahiniwa leo, kuna watu mashaallah wameachana na dini zisizokuwa za sawa, wameingia katika Uislamu, lakini bado wanayafanya baadhi ya yale ambayo walikuwa wanayafanya kabla ya kusilimu. Na wengine wanaona hakuna ubaya, na inawezekana mke analifanya hilo kama ni mke na mume anajua, watu salama, zote dini bana, sote tunamwabudu Mungu huyu, Mungu mmoja. Kama ulikuwa mnamwabudu Mungu mmoja, kwa nini katoka huku kaja huku? Ina maana hata kama ni mmoja, lakini utaratibu wa kuabudiwa huku ni tofauti na utaratibu wa kuabudiwa katika dini nyingine. Hivi siku za karibuni kuna video zinatembea sana, nafikiri ni Kenya itakuwa, Allahu a'lam, kile Kiswahili kinaonyesha ni Kenya. Kina mama wamevaa niqab kabisa, Amekutwa nje ya geti la kanisa, ame full niqab, yani huoni isipokuwa macho. Anaulizwa, mama, umefuata nini huko? Anasema nimefuata dua. Ilikuwaje mpaka ukaja huku? Nimefuata mashekhe, maustadhi wameniombea, lakini sijapata nafuu. Nimeona kuendelea kutawakal nije hapa kanisani, nimeanza kuombewa na alhamdulillah nimeanza kupata nafuu. Kwa kumshukuru Allah kabisa kwamba nimeanza kuombewa, alhamdulillah nimeanza kupata nafuu. Tunataja huu ni mfano wa mbali, hapa Arusha pia tuna mifano. Alaysa kadhalika? Inawezekana haya yanafanywa na wale walioslimu na inawezekana yanafanywa na wale waliozaliwa ndani ya Uislamu. Ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa. Yani maajabu ya zama hizi, nasalullah salama. Kila matatizo yanapotubana ndio imani zetu zinashuka, lakini waliotutangulia, hata wale ambao si Waislamu, kila matatizo yanapowabana ndo wanarudi katika njia sahihi. Waislamu wa zama hizi tunapobanwa tunaikimbia tauhid, tunaukimbia Uislamu. Lakini wale ambao walikuwa si Waislamu wa zama zile wanapobanwa na matatizo inakuwa ndio akili zao zinafunguka, wanarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah si ametuelezea habari zao ndani ya Qur'an, wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allah mukhlisina lahu ddin. Wanapokuwa katika safari zao baharini, mawimbi yakabadilika, upepo ukawa mkali, wanamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumpwekesha bila ya kumshirikisha na yoyote, kwamba ya Allah tuokoe, tuokoe, tuokoe. Allah. Hao ni washirikina, eh? Na wengine wanaweka ahadi, ukituokoa wallahi tutakuwa wacha Mungu, lakini wakitoka salama wanarudi kwenye ushirikina. Hawa ni wale ambao walikuwa washirikina. Sasa Waislamu wa zama hizi wanapopata matatizo ndio inakuwa sababu ya kumkimbia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mmoja akasema katika waandishi mahiri, bora ushirikina na ujinga wa zamani urudi kuliko werevu wa zama hizi. Yaani bora ule ujinga wa zamani ulikuwa una nafuu, kuna kipindi watu wanarudi kwenye tauhidi kuliko werevu wa zama hizi. Ala kulli hal, kundi la pili ambalo wanasema ndio limekusudiwa kwenye aya hii ni wale ambao walitoka kwenye Uyahudi wakaingia katika Uislamu, lakini wakawa kuna vitu bado wanavifanya na si maelekezo ya sheria aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah akashusha aya hii kwamba jamani, kule mlishatoka, tokeni wazima wazima, mmeingia huku, ingieni wazima wazima. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kwa ujumla, kwa kuyatekeleza yote mlioelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala au mlioelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wametaja baadhi ya wafasiri kwamba wanaweza kukusudiwa katika aya hii wanadamu wote kwa ujumla, muslimuhum wa kafiruhum, muislamu na asiyekuwa muislamu. Kwa maana gani? Wakati aya imeanza na ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Naam, aya imeanza na wale walioamini, lakini walioamini wana wajibu wa kuwalingania katika imani sahihi wale ambao hawana imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi, ingieni katika Uislamu kafa, kwa ujumla wenu. Kwa hiyo hapa neno kafa linafasiriwa nyote kwa jumla wanadamu, eh? Katika tafsiri ya kwanza kafa kwa ujumla wa sheria ya dini, lakini katika tafsiri ya mwisho kafa kwa ujumla wenu nyinyi wanadamu. Bimaana nyinyi ambao mmeshaingia endeleeni kung'ang'ania, lakini wale ambao hawajaingia wana wajibu wa kuingia. Kwa hiyo nyinyi tekelezeni wajibu wenu wa da'wa. Ndio maana anasema mmoja katika wanachuoni, anasema alislamu thamaniyatu ashumin, Uislamu una mafungu 8. Akasema as-salatu sahmun, swala ni fungu, wazakatu sahmun, na zaka, kutoa zaka ni fungu, Wasiyamu sahmun, na kufunga ni fungu, kufunga Ramadhani. Qala walhajju sahmun, na kuhiji vile vile ni fungu. Walumratu sahmun, na kufanya umra ni fungu. Waljihadu sahmun, na jihadi pia ni fungu. Qala wal amru bil ma'rufi sahmun wan nahyu 'anil munkari sahmun, kuamrisha mema ni fungu na kukataza mabaya pia ni fungu. Kwa hiyo wewe ambaye tayari uko ndani ya Uislamu, inawezekana ukatekeleza haya sita ya awali: aljihad fi sabilillah, al-umra, al-hajj, az-zaka, as-sawm, as-salah. Lakini kuna haya mawili ya mwisho pia yanakuhusu, al-amru bil ma'ruf wan-nahyu 'anil munkar. Qala waqad khaba man la sahma lahu, na amekula hasara ambaye hana hata fungu moja kati ya haya mafungu nane, lakini ukamilifu ni kuwa na mafungu yote haya nane. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kwa ujumla wenu. Nyinyi ambao mko ndani ya Uislamu, alhamdulillah, endeleeni kutekeleza sheria, lakini wale ambao hawajaingia katika Uislamu mna wajibu wa kuwalingania ili nao wawe Waislamu. Neno as-silm linasomeka as-silm kama lilivyoandikwa hapa, linasomeka as-salm, ima kwa sin yenye kasra au kwa sin yenye fatha. Na wanachuoni wa wataalamu wa kuisoma Qur'an, neno hili hapa wamelisoma kwa visomo vyote viwili, udkhulu fi silmi kama tulivyosoma, huwa almashhur, udkhulu fi salmi. Na kwa kila aina ya usomaji maana inabadilika. Tukisema asilmi, tafsiri kubwa ambayo neno hili limefasiriwa kwa usomaji huo wa sin kasra, asilmi bi maana alislam au bi maana at-taa, ndio Uislamu wenyewe, al-inqiyad wal-istislam wat-taa. Lakini kwa lugha as-salmi bisini al-maftuha, maana yake al-musalama wal-musalaha. Al-musalama wal-musalaha ni watu kusuluhishana na kuishi kwa usalama. Ikiwa tutasoma kwa kisomo cha sin maftuha, udkhulu fi salmi, ijapokuwa kisomo hiki si mashuhuri na maana aya pia inabadilika, tunatoka kwenye zile maana tatu tulizozitanguliza, japokuwa si kwa umuhimu, lakini nafikiri pia nitaje maana itakavyokuwa. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, kisomo cha kwanza ni kisomo cha jumhur, tumeeleza hizo maana tatu za wanachuoni. Lakini tukisoma ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi salmi kafa, maana yake inakuwa hivi: enyi mlioamini, ingieni katika suluhu kwa ujumla. Katika suluhu, Suluhu maana yake ni makubaliano ya kuishi kwa amani kati yenu nyinyi na maadui zenu, ndiyo suluhu inayokubaliwa, inayokusudiwa hapa. Qala Allahu ta'ala, wa in janahu lisalmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Maadui ikiwa wataomba suluhu muishi kwa amani, basi na wewe ikubali, saini nao mkataba, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa kisomo hiki na kwa maana hii, wanasema wengi katika wanachuoni sio kusudio la aya hii, kwa sababu asli ya suluhu inaombwa na wale ambao si Waislamu. Asli yake inaombwa na wale ambao si Waislamu. Sisi kipaumbele chetu cha kwanza ni ad-da'wa. Sio kwamba watu wakubali masharti yetu waishi kwa amani, hilo sio lengo. Hiyo ni namba mbili, Lakini namba moja ad-da'wa. Lakini kama watagoma da'wa, watakubali sulhu, nusalihuhum, wataishi kwa vigezo na masharti. Kwa hiyo tubaki kwenye kile kisomo cha awali, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi, kama ilivyoandikwa kwenye msahafu, kwa sini yenye kasra, ingieni katika Uislamu, ingieni katika taa kafa kwa ujumla. Neno as-silmi lina herufi tatu za msingi: sin, lam, mim. Sin, lam, mim. Na hizi herufi tatu zinawakilisha amani katika lugha ya Kiarabu. Ndio maana katika msingi wa Uislamu ni salama.
Ndio maana tunapoamkiana tunaamkiana kwa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu yenu. Kwa hiyo dini ya Kiislamu imejengeka katika msingi wa amani. Niwapeleke mwisho kabisa, kwa maana yule ambaye anataka kuishi kwa amani ni lazima ifuate dini ya Uislamu. Hakuna amani nje ya Uislamu. Hakuna amani katika uchumi nje ya Uislamu. Hakuna amani katika akili nje ya Uislamu. Hakuna amani katika nyoyo zetu nje ya Uislamu. Hakuna amani katika familia zetu nje ya Uislamu. Kwa hiyo ili tupate amani katika kila sekta kwenye maisha yetu, amani hiyo haipatikani nje ya Uislamu. Ndio maana dini yenyewe jina lake linaakisi hiyo amani, Al-Islam. Hata kwenye Al-Islam sini ipo, lamu ipo na mim vile vile ipo. Hizi herufi tatu zinaakisi amani iliyokuja kutangazwa na dini ya Uislamu, na ni amani ambayo mtu ataipata katika maisha yake kama kweli ataingia katika Uislamu. Wallahi, katika neema kubwa ni pamoja na neema ya Uislamu. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Inawezekana ni huku kuzaliwa tu ndani ya Uislamu, tumezoea hii dini mpaka imekuwa ni kitu cha kawaida. Maana siku zote neema ukizoea unaona hiyo neema ya kwako yani, si ndio? Wachilia mbali Uislamu, neema yote yani ukizoea unaona sio neema, kwamba ndio maisha yako, ndio maisha yako ya kawaida. Sasa hivi wewe si una nyumba, zikana umejenga mwenyewe, unaishi miaka 10, 20, huoni kwamba hii nyumba ni neema. Unaamka hapo, unalala hapo, unaona hii ni yako. Lakini siku ikija kupotea utajua kwamba ulikuwa kwenye nini? Kwenye neema. Mara nyingi neema tunafikiria ni vile vitu vipya vinavyoingia ndio neema. Vya zamani sio neema, hapana. Kila ulichonacho cha zamani kipya ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wajibu wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala tilka neema utaendelea kuwa juu yako. Usingoje mpaka ipotee ndio useme da, kweli bwana nilikuwa katika neema. Madamu unayo hivi sasa, tambua kwamba hiyo ni neema, na neema hazitaki mazoea. Sawa sawa, neema hazitaki mazoea. Hakuna mwenye guarantee ya kuishi maisha aliyonayo hivi sasa, yanaweza kubadilika muda wowote. Kwa hiyo kama uko kwenye hatua fulani ya maisha, uko kwenye hatua fulani ya kiilmu, uko kwenye hatua fulani ya kiutawala au madaraka, madamu ni kwenye haki, tambua hiyo ni neema, yajibu alaika an tashkura Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukija katika neematul Islam, kuna watu wametafuta raha duniani miaka na mikaka. Alihisi labda nyumba yangu ikikaa hivi itakuwa na raha, ameitengeneza, lakini hiyo raha hana yani. Tunajua kuna watu kila baada ya muda wanabadilisha nyumba zao, eh? Wanabadilisha. Anahisi hii nishaizoea, si enjoy sasa hivi nikiingia nyumbani, ngoja nibadilishe hata rangi. Anabadilisha, alafu baada ya wiki mbili ile rangi pia anaizoea. Kwa hiyo kuna watu walitafuta utulivu kwa namna hiyo. Mwingine akaona labda nisafiri, nimekaa sana Tanzania, wacha niende Dubai nikae hata wiki mbili hivi. Amekwenda Dubai, amerudi hapa ana stress yani kuliko zile alizotoka nazo. Inawezekana labda mke mmoja, ngoja niongeze mke wa pili. Inawezekana Arusha hii haija nikubali, ngoja nihamie hata Dar es Salaam. Dar es Salaam, Dodoma inawezekana sasa hivi kidogo, kwa sababu ndo nahamia Dodoma. Amekwenda Dodoma, matatizo, amekutana na jua kali tena. Lakini mwisho amekuja kubaini ile raha ambayo wanaitafuta haipatikani isipokuwa ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Haya mengine ni mbwembwe tu, eh? Nyumba nzuri, mke mzuri, chakula kizuri, usafiri mzuri, hizi mbwembwe tu. Kama moyo wako hauna iman, utahangaika ufanye kila kitu duniani, lakini huwezi ukapata utulivu ule ambao kweli unautafuta. Yaani angalieni maisha ambayo tunaishi, eh? Haya maisha watu wanaita ya Kiswahili, lakini ni maisha ambayo kila mmoja anayatamani haya maisha, ijapokuwa si kila mmoja anaweza kuyatekeleza haya maisha. Yaani sasa hivi umekaa hapa unasikiliza darsa Utaswali, utatoka, utasalimiana na mwenzako, mtakaa, mtacheka, mtakunywa chai, mmeondoka. Ni maisha ambayo watu wengi wanayatamani, lakini hawawezi kuyapata. Sisi tumetengenezewa haya maisha chini ya kivuli cha Uislamu. Tukaelezwa kwamba jamani, watu wote ndugu, hakuna tofauti kati ya Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu, mwenye nacho na yule ambaye hana. Ndio maana tumetengenezwa katika misingi hiyo, tuna enjoy maisha, lakini hatujui kwamba tuna enjoy, isipokuwa wale wasiokuwa sisi wakitutazama wanatamani, lakini hawezi kuyapata maisha haya nje ya mfumo tuliowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna watu mashuhuri duniani ambao wengine wameandika historia ya kutafuta saada na utulivu katika maisha, hawajaipata isipokuwa ndani ya Uislamu. Kwa hiyo wallahi sisi ambao Allah katujalia neema hii tuko kwenye neema kubwa mno sana sana sana. Kwa nini neema kubwa? Kwa sababu kila kitu kinachokutokea katika Uislamu tayari una mwongozo. Ikitokea umefanya biashara umefanikiwa sana, Uislamu unakwambia usiwe na kiburi, usidharau watu. Ikitokea umefanya hujapata kitu, ndo mpango wa Allah. Ridhika, wala usimuonee choyo yule ambaye bado au yule ambaye amekuzidi katika maisha, usimuonee choyo. Umefiwa na unayempenda, unaambiwa ndio mpango wa Allah, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i. Lakini wengine ambao hawana hii misingi, kinachomtokea lazima atafute wa kumsingizia, lazima atafute mbaya wake. Haiwezekani, hapa kuna mkono wa mtu. Mkono wa mtu una nini? Wewe pia si mtu, na mkono si unao? Lakini ukiwa Muislamu, mashaallah, unaishi kwa tumanina, unaishi kwa utulivu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa hiyo dunia itambue kwamba wanaotafuta amani nje ya Uislamu watahangaika sana, lakini hawawezi kuipata amani, utulivu na usalama. Haya yote yanapatikana ndani ya Uislamu. Nisiwapeleke mbali, yani Tanzania hii ni nchi ambayo haina dini, ni nchi ambayo haina dini, eh? Lakini hata wanaoongoza nchi wanaamini kwamba miongoni mwa sababu kubwa za nchi kuwa na amani ni wale wanaoitwa viongozi wa dini kuhimiza amani kupitia maandiko ya dini. Wanaamini hivyo, pamoja na kuwa nchi haina dini, lakini tunaamini kwamba kupitia viongozi wa dini wakiwanasihi watu kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, nchi itakuwa na nini? Na amani. Juzi nilikuwa nasikiliza, naangalia video ya mtumishi mmoja, yani alizungumza maneno ya akili sana. Ile yale maneno yalinionyesha kwamba kweli, yani nje ya Uislamu hakuna suluhisho, hakuna. Alisema maadili hivi sasa yameporomoka sana. Leo watu kuoana wakiwa tayari wana watoto ni kitu cha kawaida mno, na wengine ndoa zao zinakwenda kufungishwa ndani ya nyumba za ibada. Asema hivi, niwaulize jamani, ni dini gani inaruhusu watu wazini alafu ndo waoane? Yoyote, kama ni Uislamu, Uyahudi, Unaswara, ipo? Akajibu mwenyewe haipo. Kwa nini sasa watu hao hao wanakwenda kusimamia ndoa za ajabu za namna hiyo? Mtu anakwenda harusini ameongozana na mtoto wake, yaani mtoto anaruhusia, anashuhudia harusi ya mama yake. Mtoto huyo anaishuhudia harusi ya nani? Harusi ya mama. Anasema tukiendelea hivi itakuwa tunashiriki katika kuyaporomosha maadili. Manake ni kama vile tunasema jamani, zinini, mkishachoka njooni sisi tutahalalisha. Anasema hamna kitabu kinachoruhusu masala hayo. Kwa nini tusibaki katika vitabu, tusibaki katika dini inafundisha maadili? Juzi kati sijui kuna shule gani ilichomwa, sijui kulitokea kitu gani, akaenda sijui naibu waziri au waziri, kitu kama hivyo, akasema hapa lazima dini ifundishwe hata kwa kipindi kimoja kwa wiki. Kwa nini dini ifundishwe? Sababu science haimfundishi mtoto maadili jamani. Geography haimfundishi mtoto maadili, civics haimfundishi mtoto maadili. Atafundishwa kile ambacho kinakusudiwa kwenye hiyo elimu, lakini kitu pekee kinachomfundisha mtoto maadili ni dini, hamna kingine. Au hisabati inafundisha maadili kwamba moja jumlisha moja is equal to heshima kwa mzazi wako?
Hakuna hicho kitu. Kwa hiyo kweli hili Allah subhanahu wa ta'ala alishalielekeza zamani, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kwa ujumla. Kwa hiyo ikiwa haya ndiyo maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kama vile Allah anatuelekeza tuungane na lile kundi la pili alilolitaja kabla aya hizi, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardatillah. Hawa wako katika sawa na kile wanachokifanya wanakifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mliobaki, hebu unganeni na kundi hili. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate hatua za shaitan. Allah anaendelea kukazia hukumu, kwa sababu ukiingia katika Uislamu kwa ujumla, manake kitakachotokea ni lazima upingane na taghut, upingane na shaitan. Na taghut number 1, taghut ni kila anayeabudiwa kinyume na Allah anaitwa taghut, na taghut nambari 1 ni ash-shaytan. Faman yakfuru bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa la infisama laha. Kwa hiyo taghut nambari 1 ambayo tunatakiwa tumkatae ni nani? Ash-shaytan. Kwa sababu tukimfuata shaytan atatutoa katika hili ambalo Allah anataka tulifanye. Ndio maana akatuzindua, wala tattabi'u khutuwati shaytan, kwa sababu shaytani huyu ana njia nyingi, anakuja kwenu. Anaweza akakufuata kama vile anakutakia kheri, kumbe anachokutakia si kheri. Kwa hiyo Allah katuzindua juu ya adui mkubwa ambaye hatutakii kheri, ijapokuwa mara nyingine anakuja kwa sura kwamba anatutakia kheri. Wanasema shetani mwanahadaa, alimuhadaa baba yetu Adam fil janna. Alienda kama mzee mpenda kheri, anapeleka ushauri na saha kwamba Adam, wewe, sisi tulikuwepo huko zamani, si umetukuta wewe, umekuja juzi tu, eh? Umeumbwa juzi tu hapo, umetukuta sisi tuna historia ya haya maeneo. Umeingizwa peponi, umekatazwa kula matunda ya mti ule. Sasa nikupe siri ya kukatazwa. Ukila pale, kitakachotokea utakaa katika hii pepo milele na hutatoka. Sasa umekatazwa ili ifike wakati utolewe. Sasa mimi nimekuja tu kukupa nasaha, kama wataka utoke usile kweli, lakini kama kwenye hizi starehe unataka kubaki milele, kale pale. Mi mjumbe na mjumbe hauawi, nimemaliza. Shetani huyo naka hapa kabisa, waqasamahuma inni lakuma lamina nasihin. Tangu lini shetani akatoa nasaha? Labda yule wa Abu Huraira sadaqa wa huwa kadhub, kasema kweli japokuwa ni muongo wa kupitiliza, ndio kawaida yake. Qala ya Adam hal adulluka ala shajarati alkhuldi wa mulkin la yabla. Shajaratul khuld, mti ambao ukila utabaki milele na ufalme wako hautachakaa. Kweli kwa maneno mazuri haya matamu, Adamu akala. Kilichotokea ndio tuko hapa mtendeni sasa hivi, tuko ardhini hapa, japo ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sababu ilikuwa nani? Ilikuwa shetani. Kwa hiyo uadui wake ulianzia kwa baba yetu, na bado kaahidi kutuandama ili atutoe katika hii udkhulu fi silmi kafa. Wanasema kuna majadiliano yalitokea baina ya Nabiullahi Adam na Nabiullahi Musa, wal hadithu sahih. Nabiullahi Musa akamwambia Nabiullahi Adam, Adam, kielele chako sisi tumetolewa peponi. Yaani wewe ungetulia, tungezaliwa kule kama kuzaliwa. Adam akamwambia Musa, lakini ile ni kadari ya Allah na kadari imeshapita, mimi sio kulaumiwa tena. Basi alipotaja kadari, Nabiullahi Adam akamshinda Musa. Lakini tuelewane hapa, dhambi inaitwa kadari baada ya kutokea, na ukishafanya tauba haitwi tena maasi, inaitwa musiba, kwamba niliwahi kufikwa na msiba. Sawa sawa. Kwa kitu kishatokea kweli, unajua kimetokea qadaran, lakini vile vile unatakiwa ufanye tauba kama ni makosa hicho kitu kilichotokea. Kwa hiyo sheitan ni adui yetu mkubwa mno mno mno. Uadui wake ni wa kale na ni adui wa pekee huyu.
Katika hatari yake kubwa, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shetani yeye na kizazi chake anatuona, lakini sisi hatuwaoni. Sasa unapambana na adui ambaye humuoni, unahitajia silaha madhubuti. Kwa uhatari wa huyu adui, ndio maana Allah akatutanabahisha hapa, sababu na yeye alishahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la udillannahum wa la umanniyannahum wa la amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'am wa la amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah. Na akasema la aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Kwa hiyo shetani hajatuachia sehemu ya kutolea pumzi. Ukilala ana wewe, ukiamka ana wewe, ukila ana wewe, ukinywa ana wewe, ili mradi tu akuharibie yani. Sasa huyu ni adui mkubwa kwa kweli, lakini mara nyingine tunamshirikisha kiulaini kabisa. Bana, imekuwaje? Ah, shetani tu, kirahisi tu yani, shetani tu. Shetani sio hivyo jamani, tunatakiwa tuwe na tahadhari naye kubwa. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuati hatua za shaitan, atawatoa katika lengo hili mliloelekezwa na mnalotakiwa kulitekeleza na Allah subhanahu wa ta'ala. Taban ilishatangulia aya mfano hii, wala tattabi'u khutuwati shaitan, tukaeleza hatua za shaitan na tahadhari ambazo mtu anatakiwa azichukue, lakini si vibaya tukaparaza kwa haraka haraka. Katika hatua za shaitan ni kutaka kumtoa mtu kwenye Uislamu, kumweka nje ya Uislamu, amtie katika ukafiri. Kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ndio maana anapambana watu wamshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, watu wamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno, lakini pia kwa vitendo. Katika hila za sheitan na kuyapamba kwake mabaya juu yetu ni kutaka kumtoa mtu katika sunna, kumuingiza katika bid'a. Hii pia ni vita ya sheitani, kuwatoa watu katika sunna, kuwaingiza katika bid'a. Ndio maana wanasema ahlul ilm, albid'atu ahabbu ila iblis min alma'siyah. Iblis anaipenda zaidi bid'a kuliko maasi mengine. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa bid'a anaona ana dini, lakini anayefanya maasi mengine anajua kabisa hapa nakosea, na huenda iko siku akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulishaona wazinifu mfano wanatetea uzinifu wao, hamna hicho kitu. Lakini watu wa bid'a wanatetea bid'a zao mara nyingine kwa maneno ya Allah subhanahu au kwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile katika khutuwati shaitan, shaitani kumpambia mtu mabaya akayaona mazuri, ni kumtoa pia katika malengo mama. Shaitani akawa anamshughulisha mtu na vitu ambavyo havina umuhimu mpaka akajisahau kufanya vile vya umuhimu. Au shaitani akamshughulisha mja kuacha kufanya vile vinavyotakiwa kwa vile ambavyo au vile vyenye fadhila kubwa kwa vile ambavyo fadhila zake ni ndogo. Yani labda niwape mfano ili tuelewane. Ukienda Makka wakati watu wanafanya tawaf, katika sunna ni kubusu al-hajarul aswad, jiwe jeusi lile, sunna, si ndio? Ni sunna tu, maana hata usipobusu kama haiwezekani, ukiendelea tu kufanya tawaf inasihi. Na panapokuwa na zahma si rahisi kwenda kuligusa au kulibusu. Lakini inatokea mara nyingine mtu anaona tu kwamba kugusa al-hajarul aswad sunna, kwa hiyo kwa namna yoyote mimi lazima nitekeleze hii sunna, hata ikiwa kumkanyaga mtu, kumkera mtu, kumuudhi mtu, lakini lazima nifike kwenye al-hajarul aswad. Na kumuudhi muislamu ni haramu, kumuudhi muislamu haramu, lakini watu wanapitia hiyo haramu kwa ajili ya kufika kwenye nini? Kwenye sunna, kinyume nyume kabisa yani. Huu ni mfano nimetoa wa mbali kule, lakini inawezekana pia mifano ya karibu hapa.
Tunayo mingi sana. Unaweza ukashughulishwa kwenye jambo fulani ukaona unafanya jambo la maana, kumbe kuna kubwa lenye maana zaidi kuliko hilo ambalo unalifanya. Hizi pia ni tekniki za sheitani na unakuwa huelewi. Wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan. Sherehe fupi ya khutuwati ash-shaytan, al-maasi wal munkarat, ni kufanya maasiya na munkar. Kila maasiya unayoyafanya ni hila au ni hatua za kufikia matakwa ya shetani. Kila maasiya, iwe ni kauli au iwe ni kitendo. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate hatua za shaitan. Innahu, hakika huyo shaitan, lakum, kwenu nyinyi, aduwwun mubin, ni adui aliye wazi kabisa. Aliye wazi kwa maana anaonekana ni adui aliye wazi, kwa sababu adui wake haujafichika, ameutangaza tangu zamani na anauendeleza ila yaumi alqiyama. Innahu lakum aduwwun mubin. Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha na adui huyu kwa namna mbalimbali kama tulivyoeleza, lakini mpaka akaeleza jinsi atakavyokuja kuwakataa wale ambao waliungana nao katika hii dunia, atakuja kuwakataa siku ya Kiyama. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Ana wakataa kabisa. Kwa hiyo ni tuambiwe nini ili tujue kwamba shetani siye? Tushapewa mpaka matokeo kwamba ukiendelea kuwa naye utafika sehemu hii hapa, atakuja kukuacha. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate mienendo ya shaitan, hatua za shaitan, yale mnayopambiwa na shaitan kuwa ni mazuri na ile hali si mazuri. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitan kwenu nyinyi ni adui aliye wazi. Mara nyingi linaposemwa neno shaitan, anayekusudiwa number 1 ni yule aliyepinda katika majini, ndio anaitwa shaitan. Lakini hata aliyepinda katika wanadamu pia anaitwa shetani. Aliyepinda katika wanadamu anaitwa nani? Shaitan. Fa shaitan huwa kullu almutamarrid alladhi khalafa as-sawab, kila aliyepinda ambaye ameachana na njia sawa anaweza kuitwa shaitan, mwanadamu awe au jini. Qul a'udhu bi rabbin nasi malikin nasi ilahin nasi min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nasi min aljinnati wan nas. Kwa hiyo ikiwa yule shetani mwenyewe anayotokana na majini hutakiwi kumfuata, hata shetani katika wanadamu pia hutakiwi kumfuata. Tunaelewana? Wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan, wala msifuate menendo ya shaytan. Kuna wale mashaitani katika majini ndio number 1, lakini mashaitani pia katika wanadamu si wa kuwafuata, kwa sababu mashaitani katika majini wana wenzao katika wanadamu. Wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, mashaitani katika majini wanapuliza maneno kwa wenzao katika wanadamu ili wajadiliane na nyinyi. Kwa hiyo kuna mashetani wa huku katika majini na kuna mashetani katika wanadamu, wote hawa si wa kufuata. Kwa lugha fupi, mashetani katika majini wana mawakala katika mashetani kwenye wanadamu. Wapo katika wanadamu ambao wanafanya kazi za mashetani kama mawakala, na wanawaita watu katika kazi zao. Hawa pia hamtakiwi kufuata menendo yao, hamtakiwi kufuata hatua zao. Wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Kwa hiyo Allah ametutahadharisha vya kutosha kutokana na adui huyu mkubwa ambaye ni shaitani. Sasa kama umeonywa hujaonyeka, umekanywa hukanyiki, fa in zalaltum, ikiwa mtapotea, Min ba'di ma ja'atkumul bayinat, baada ya kujiwa na ubainifu. Katika ubainifu ni kuteremshwa kwa Qur'an, imekuja kubainisha alhaqi walbatil, alhalal walharam. Katika ubainifu uliotufikia ni kutumilizwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika ubainifu pia ni kuelezewa maadui zetu ni kina nani ambao hatutakii kheri. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu uko wazi na upotevu vile vile uko wazi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Fa in zalaltum, ikiwa mtapotea. Taban alhidaya wadhalala, kuongoka na kupotea, yote ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yudhillu man yasha'u wa yahdi man yasha. Allah anamuongoza amtakaye, anampotosha vile vile amtakaye. Lakini hii ni siri yake kwamba huyu amemwandikia hidaya, huyu amemwandikia dhalala. Hiyo ni siri yake, anajua yeye mwenyewe. Yudhillu man yasha, yeye huyo, wa yahdi man yasha. Lakini sisi ametupa jukumu na akatupa uwezo wa kuhitari. Kwa hiyo unapopotea, pamoja na kuwa ameshaandika, lakini na wewe pia umejitakia, sababu tayari kila kitu amekuwekea wazi na hakuna kujitetea kwamba Allah tayari ulishajalia, ulishaandika mimi niwe kafiri, mimi niwe mtu muovu, mimi niwe hivi, lakini si nilishakubainishia, alafu ulionapi nimeandika? Kweli nimeandika, lakini ni siri yangu, na mimi siwahukumu watu kwa vile ninavyovijua, na wahukumu watu kwa vile walivyo vifanya baada ya kukalifishwa na kubainishiwa. Ndio maana hapa akasema fa in zalaltum, ikiwa mtapotea, sababu mmepotea baada ya kuwa tayari mmeshabainishiwa. Pamoja na kuwa kupotea na kuongoka Allah alikuwa anajua kwa kila mmoja, lakini kabainisha njia, kila mmoja akamwachia achague anachotaka. Na wakati mtu anachagua anahisi kabisa haya ni maamuzi yangu. Tumekuja kuswali maghribi, eh? Tulihisi tunakuja tu automatic au tuliamua kwamba sasa natoka hapa naenda kuswali? Umebaki kwenye darsa hapa, ni kitu kimetokea tu tilqaia, au umeamua kwamba wacha nibaki darsa? Hata kama umeamua baada ya swala, lakini umeamua. Na kuna watu watatoka inawezekana kabla ya kumaliza darsa. Kuna wengine washapanga hapa kwamba hapa namlia tu timing, ikifika kasoro tano mimi nachomoka. Kuna watu washapanga. Kwa hiyo zikiisha hizo tano au zikifika, ukichomoka utasema umelazimishwa au umepanga na umeamua? Na umepanga na umeamua, pamoja na kwamba kila unachokifanya Allah alishakipanga kwamba utatoka dakika 5 kuanzia sasa, Allah tayari anajua na alishapanga, lakini kakutengenezea mazingira ya kuwa na maamuzi ili ya kujadili kwa maamuzi yako siku ya Kiyama, si kwa kile alichokuwa anakijua yeye, ijapokuwa unachokiamua tayari alishakiandika. Kwa hiyo unachotakiwa kupambana nacho, kama wanavyosema Waswahili, wewe pambana na hali yako, usipambane na ilmu ya Allah. Pambana na hali yako. Allah anataka upite hapa, pita hapa, useme amina, subiri tu, Allah ataniandikia ndo nitakachofanya. Sasa akili hizi za ajabu ajabu huwa zinakuja kwenye mambo tu ya dini. Kwenye mambo ya kidunia huwa hakuna anayemwachia Mungu, kila mtu anapambana na hali yake. Pamoja na kuwa huko pia Mungu alishapanga, eh? Leo kuna watu wanasoma, soma bana ili uwe na maisha mazuri, usiposoma bana utakufa maskini. Mtoto mdogo anaambiwa yuko darasa la 5, soma bana kufa maskini. Mtoto mdogo kabisa, wala hajui umaskini nini na utajiri, lakini anatengenezewa mazingira kwamba wewe usiposoma utakufa maskini. Kwenye swala mtu anaambiwa swali, ni mtu mzima, sema Mungu bado hajataka. Yaani kwenye utajiri uliutafuta, alafu kwenye swala unasubiri Mungu atake. Unajua anachokitaka Mungu? Hujui. Kwa hiyo tekeleza kile ambacho unatakiwa kutekeleza. Fa in zalaltum, ikiwa mtapotea, kupotea kumenasibishwa kwenu kwa sababu Allah tayari ameshawabainishia, imma shakiran wa imma kafura. Fa in zalaltum, ikiwa mtapotea, min ba'di ma ja'atkumul bayinat, baada ya kuwa tayari ubainifu Umekufikieni, kila kitu kiko bayana, kila kitu kiko wazi. Ni maana hoja tayari zimewawajibikia. Hapa ni kama vile kuna kundi la pili ambao wanaweza kupotea kwa sababu hawajafikiwa na ubainifu. Kundi hili hukumu yake ni tofauti na hiki kilichoelezwa hapa. Wale ambao wamepotea kwa sababu haki haijawafikia, hawa ni kundi maalum. Wapo lakini wachache, wengi wamefikiwa na ubainifu. Kwa hiyo wale ambao ubainifu umewafikia wakaendelea kupotea, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa'lamu, tambueni, anna Allah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala azizun, ni mwenye nguvu, hakimun, ni mwenye hikma. Hapa haijataja hata adhabu, yani hakuna adhabu. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayinat, haijaelezwa kwamba tambueni kwamba Allah anaadhibu au mkali wa kuadhibu. Yani inaonekana vimekuja vitu vingine tofauti kabisa. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayinat fa'lamu, tambueni tu, anna Allah azizun hakim, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Na munasaba upo kumalizia aya hii kwa haya maneno mawili katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, bado ni onyo Allah analitoa kwa wale ambao watapotea. Fa'lamu, tambueni, anna Allah azizun, kwamba Allah ni mwenye nguvu. Nguvu kwa nini? Fi intiqamihi, bimaana anaweza kuwaadhibu. Hakuna ambaye anaweza kumkimbia wakati anatoa adhabu. Hakuna ambaye anaweza kumshinda akagoma eti hataki kuadhibiwa, kama ambavyo hakuna ambaye anaweza kukata rufaa katika hukumu ya Allah, kwamba wewe jahannam, sijaridhika na hii hukumu, nakata rufaa itazamwe tena. La muaqiba lihukmihi, Allah hakuna wakubadilisha hukumu yake, na hukumu yake ni moja tu, motoni motoni, peponi peponi. La muaqiba lihukmihi, hakuna kuichunguza tena hukumu yake, kwa sababu hakosei katika kuhukumu, hamdhulumu yoyote katika hukumu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu atalipwa kwa kile alichokifanya, bali kitakachodhihiri ni ihsani yake na wema wake. Lakini kwenye dhulma, wala yadhlimu rabbuka ahada. Yaani unapatapi nguvu ya kukata rufaa? Kwa mfano, hata kama mlango uko wazi katika hukumu ya Allah, unaanzaje kukata rufaa? Malaika wameandika vitu ambavyo ulikuwa umevisahau, unakumbushwa na unakumbuka. Wewe unakumbuka siku fulani ulifanya hiki, ulishasahau, lakini ukiulizwa tu unakumbuka, utakumbuka ulisema hiki, ulifanya hiki. Ndio maana katika yale yaliyomchekesha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kila nikifika hapa huwa naikumbuka hii hadithi. Anasema alayhi salatu wassalam, kuna mtu ataletwa siku ya Kiyama, Allah anataka kumuonyesha huruma yake kwa waja wake. Atawaambia malaika ambao wanamhoji, mkumbusheni vile vidhambi vidogo vidogo alivyokuwa anavifanya vile. Anakumbushwa kidhambi fulani, nakikumbuka, sema nakikumbuka. Yaani siku ya Kiyama huwezi kumbushwa kitu alafu usikumbuke, lazima utakumbuka. Nakumbuka kitu fulani, nakumbuka kitu fulani. Kakumbushwa vimadhambi vidogo vidogo vile kiasi alichokumbushwa, alafu akaambiwa Allah anasema hivi, haya madhambi yote yanakubadilishia kuwa thawabu. Madhambi yote haya yanakuwa thawabu. Akishaambiwa hivyo, na yeye ataanza kukumbusha madhambi makubwa yeye mwenyewe. Awaambie malaika, mnakumbuka pia siku fulani nilifanya dhambi hii, siku fulani nilifanya dhambi hii, ili eti yale madhambi nayo yabadilishwe kuwa thawabu kama alivyofanyiwa katika madhambi madogo. Kwa hiyo alhasil ni kwamba huna namna, malaika wameandika na utakumbushwa, utakumbuka. Lakini zaidi ya hapo, mwili wako huu utakuja kutoa ushahidi, ardhi pia itatoa ushahidi. Alafu Allah anakuambia na mimi pia nilikuona. Hivi utamwita nani akutetee kwamba? Mako mwili wenyewe umekukandamiza, huu mdomo utafungwa. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, hawa ni makafiri wale ambao wanapenda kudanganya. Watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kwa hiyo ni mahakama ambayo haina rufaa, kwa sababu hakuna namna ya kukata rufaa, kama ambavyo hakuna hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allahu azizun ni mwenye nguvu, amekamilika katika nguvu zake. Akiamua kukuadhibu anakuadhibu sawa sawa, na hakuna atakayeweza kukutetea na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kama umeandikiwa kuadhibiwa. Kwa hiyo Allah hapa katuonya kwa kutaja tu uwezo wake na nguvu zake, ili tuelewane, tuje tu katika maisha ya kawaida. Rais wa nchi anaweza akasema, nasikia kuna watu wameanza chokochoko, waambieni kwamba mimi ndo amiri jeshi. Mimi ndo amiri jeshi mkuu, anaita amiri jeshi mkuu eh? Waambieni mimi ndo amiri jeshi mkuu. Wewe si unaweza kuuliza amiri jeshi mkuu inahusianaje na watu wa chokochoko? Hii inahusiana. Maana ukishaambiwa amiri jeshi mkuu, naweza kukuadhibu adhabu yoyote ambayo jeshi inaweza kuadhibu. Hajataja adhabu eh? Kataja tu uwezo na nafasi yake. Mimi ni amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo kwa wale wenye kuelewa sasa, kama tumeambiwa mambo ya amiri jeshi mkuu hapa, ngoja tuufyate. Fa'lamu anna Allaha azizun, tambueni kwamba Allah ni mwenye nguvu. Kwa hiyo ni onyo kwamba mkiendelea kuteleza na kupotea Allah atawaadhibu. Lakini vile vile hakimun, hakimun fi ahkamihi wa naqdihi wa ibrami. Allah ni mwenye hikma katika maamuzi yake, hata ya kuadhibu, hata ya kuadhibu. Na maana ya hikma kwa lugha rahisi ni kuweka kila kitu mahala pake, ndiyo maana ya hikma. Bimaana wewe uliopotea utaadhibiwa, na adhabu anayokuadhibu Allah sio dhulma, ni haki yako hiyo, sababu Allah kila kitu anakiweka mahala pake. Wa kuadhibiwa anaadhibiwa, wa kuneemeshwa ananeemeshwa. Fil ayataini fawaid, katika aya mbili hizi kuna faida. Tumalizie walau kwa dakika moja. Faida ya kwanza, fadlul iman, ni fadhila na ubora wa iman. Ya ayyuhalladhina amanu, ndio maana watu wa iman wakaitwa kwa sifa hii na jina hili zuri la iman. Wa min alfawaid aidan, na katika faida zilizomo kwenye aya hii, tahrimu ittibai khutuwati shaitan, ni uharamu wa kufuata mienendo na hatua za shaitan. Nakhtimu bilfaidati alakhira, tunahitimisha kwa faida ya mwisho, ithbatu ismaini min asma'illahi ta'ala. Aya zinathibitisha majina mawili katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Al-Aziz, Al-Hakim. Na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yamebeba sifa. Majina ya Allah yamebeba sifa. Unapoambiwa Allah Aziz, maana yake ana izza. Allah Hakim maana yake ana hikma. Kwa hiyo majina yamebeba sifa, lakini sifa hazijabeba majina. Tunaelewana? Majina ya Allah yamebeba sifa, lakini sifa za Allah hazijabeba majina. Majina yamebeba sifa, mfano haya majina mawili, Aziz kwa maana mwenye nguvu. Kwa hiyo amesifika na sifa ya kuwa na nguvu, ana nguvu kweli. Wengine duniani wanaitwa Azizi, lakini ukiwafanya hivi wanaanguka. Anaitwa nani wa Azizi bana? Azizi mnyonge namna hii. Lakini Allah Aziz ni kwa maana ya Aziz. Hakimu, wapo pia wengine wanaoitwa mahakimu, lakini hamna hikma hata harufu. Lakini Allah ni hakimu mwenye hikma. Kwa hiyo majina ya Allah yamebeba sifa, lakini sifa za Allah hazijabeba majina. Mfano katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, sifatul maji, Allah atakuja siku ya kiyama. Wajaa, kwa hiyo Allah kajisifia kwa sifa hiyo kwamba atakuja. Hii ni sifa inaitwa sifa alfi'liya, sifa ya kutenda, sifa ya kutenda. Hapa ukitengeneza jina kutoka kwenye hii sifa unasema aljai, mjaji. Mjaji ndio jina, na Allah katika majina yake hakuna aljai. Kwa hiyo hii ni sifa, hatujatohoa jina, lakini kwenye majina tunaweza kutohoa sifa, na kila jina la Allah subhanahu wa ta'ala limebeba sifa. Kwa hiyo ala kulli hal, tusirefushe maneno. Katika hizi aya mbili kuna kuthibitisha haya majina mawili katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni Al-Aziz na Al-Hakim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, udkhulu fi silmi, ingieni katika Uislamu na utiifu, kafatan, kwa ujumla, kwa ujumla kufuata sheria ya Allah kwa ujumla, kwa ujumla wenu.
Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate menendo ya shaitan kwa kuyafanya yale mnayopambiwa na shaitan ile hali si sawa. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitan kwenu nyinyi ni adui aliyebayana aliyewazi. Fa in zalaltum ay dalaltum, ikiwa mtapotea, min ba'di ma ja'atkumul bayinat, baada ya kukujieni ubainifu, kila kitu kiko wazi, Qur'ani imeshuka, mtume katumilizwa, dawa imewafikia, mmeonywa na wabaya wenu, lakini mkaendelea kufuata njia ya batil. Fa'lamu, tambueni, anna Allah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala azizun, ni mwenye nguvu, ana uwezo wa kumwadhibu vikali yule ambaye atamuasi na hawezi kuikimbia adhabu yake. Hakimun, lakini ni mwenye hikma, anamwadhibu anayemwadhibu kwa uadilifu na wala si kwa dhulma, na adhabu anayomwadhibu ni adhabu stahiki wala si zaidi ya kile ambacho anastahiki. Naktafi alyawma bihadha alqadr, nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وجزاكم الله خيرا.